Na kutokea hapa The Superdome Masaki kwenye JP 2025 Dar es Salaam, tuko na mdogo wake Jux bana hapa, Mkambala Junior. Brother, inakuwaje?
Safi kabisa.
Tuko vizuri ndugu yangu.
Niko poa, nashukuru.
Bana umedrip sana bana.
Asante sana.
Hii imekuwa ni utaratibu wako ama ni namna tu ya miondoko, mipinduko?
Ama mimi napendeza kusema kweli, kujipenda ni kitu ambacho mimi napenda. Yeah.
Yaani tukisema ile Mkambala family ile ni watu wa dripping.
Yeah, naweza nikasema hivyo. Hapana. So hey, yeah, si kweli kweli. Lakini sio hivyo ilivyokaa. Unajua ilivyokaa kwa mtu ambaye ajui akisema kwamba Mkamba, yani family, Mkambala family ni watu wa drip, imekaa kwamba yani ni watu fulani ambao yani hapana tupo hivyo sana, lakini tukivaa tunapendeza.
Au sio?
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Tupo kwenye JP 2025, si ndio? Nataka nifahamu kwanza, wakati Jux anakuambia kuhusu kwamba anataka aje na harusi na Priscilla mara ya kwanza kabisa, yani alikuwa na mtu, ilikuwa ni ulipokea vipi hasa na ilikuwaje?
Mimi aliniambia kwamba anataka, no, mimi aliniambia kwamba na harusi, nakumbuka nilikuwa wapi? Nilikuwa Chunya. Kwa sababu nilikuwa sijui kama kuna harusi. Nilikuwa Chunya, Juma akanipigia simu kwamba uko wapi? Nikamwambia niko Chunya. Akaniambia basi sawa, next week kuna traditional wedding, yani kuna harusi tu ya ile ya sijui inaitwaje harusi. Yani zile harusi ambazo sio harusi kubwa, ni harusi ambayo kama ya kumtambulisha mwanamke wake nyumbani. Nikasema sawa. At the first nilikuwa najua labda, yani sikuamini in short. Kwa nikampigia Fox, ni producer wa Juma. Ni producer wa Juma, nikampigia. Baada ya kumpigia nikamuuliza, akaniambia kweli bwana, kwa hivyo hivyo. Kwa baadaye ndo nikarudi. Na kurudi kweli nikaona, nikaenda kupokea watu airport nini or something like that. Me pia was not expecting it at all.
Ulivyomuona Priscilla, sasa hivi imefika miezi kadhaa sasa imepita sasa hivi tokea mwaka jana. Ni mwanamke namna gani hasa kwa kakako?
Ana upendo na familia, ana upendo na yeye mwenyewe pia anampenda, ni supportive. Yeah, yani ni mtu fulani ambaye yani asipokuwepo kwamba angekuwepo please hapa angefanya kitu fulani. Angekuwepo, yani ni mtu fulani ambaye ana umuhimu wa kila kwa yani kwa kila engo. Yeah. Ni mtu fulani ambaye anasaidia vitu, anasaidia sana watu. Yes, like that.
Mapokezi ya kwenye familia hasa. Mimi kwa namna, kwa picha ambayo tuko nayo sisi nje huku, ni mtu ambaye familia inampenda sana. Pengine hasa kipi ambacho sisi hatukifahamu ambao hatumfahamu Priscilla kwa undani zaidi kuhusu familia ya kwenu hasa?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Kile ambacho Priscilla anacho sisi hatukifahamu kuhusu familia, upendo wake.
Kupika. Kupika.
Ni mtu anayepika sana.
Anajua sana kupika. Chakula chake ndio, unajua Nigeria Tanzania wanapenda sana nini pilipili, lakini ameweza kukitune iko chakula ambacho bado ni cha Nigeria, lakini bado sisi tunaweza kwa kila. Yeah. Anaweza kupika sana chakula.
Idea ya harusi kuwa nyingi hii imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao, watu wanasema kwamba bwana, kama Jux anatumia a lot of money kwenye harusi. Hii ni harusi kama ya 4 ya 5 kama sikosei. Kwenye hilo kwanza na majibu gani?
Kwa sisi kwetu imekuwa tofauti kwa sababu Watanzania tushazoea harusi moja nimemaliza, lakini kumbuka tumeoa nje ya nchi. Hiyo ni utamaduni wao kwamba ni lazima ufanye hivyo vitu. Kwa hiyo ni harusi ngapi? Hii ni final sasa hivi ni ya 7.
Ya saba?
Ambayo nyingine wanataka kuifanyia mako alikutana Rwanda.
Ehe.
Mara akataka kwenda kuifanyia Rwanda mara ya mwisho kwamba aende kumaliza kule kwa sababu Juma naye pia kule ana watu, alitakiwa kufanyika, lakini Prince amechoka.
Oh. Itakuwa ya 8 hiyo. Ehe. Amechoka.
Ameshachoka. Hii ndio mwisho.
Jux mwenyewe alikuwa tayari kuifanya pia hiyo ya Rwanda.
Yeye ilikuwa kwenye plan zake.
Yeah. Kuhusu gharama iko vipi sasa?
Nini?
Wanaosema kwamba kuna cost ambayo labda hasara pia Jux anapata labda na vitu vingine kaa hizo, kuhusu gharama pia. Yeye anasemaje Jux?
Amna. Sara gani unaizungumzia?
Kwa sababu bana hizi gharama za kuandaa harusi kubwa kubwa hizi kweli pesa inakuwaje? Mwanetu Jux inakuwaje kwenye hili?
Hapana bana. Sidhani kama na gharama. Hela ndio kweli zinatumika, lakini sio kwamba ni kitu ambacho yeye pia atajutia baadaye au kwamba anapata hasara, hapana.
Profit pia ipo.
Yeah.
Kuna taarifa ambazo sasa hivi zinasema bwana Priscilla sasa hivi ni mjamzito. Kama mdogo wake Jux pia. Hizi taarifa unaziprove vipi hizi?
Sio kweli.
Sio kweli.
Nishajibu hili swali sana jamani. Sio kweli.
Mbona watu tunaambiwa tayari bwana anajificha ficha kibeti na nini kitupo kile.
Ama si mtamuona leo hapa. Mtu mwenye tumbo aweza kama anavaa nguo za kubana.
Sure.
Yeah.
Wewe sasa hivi sasa za kweli.
Sio za kweli.
Utofauti wa harusi ya Nigeria na za kwetu huku Tanzania. Harusi ya Nigeria ilifaana sana kuanzia mavazi, mapokezi pia. Nataka nifahamu wewe ulienda kule pia. Ikoje hasa kwa culture ya Nigeria kule?
Kivipi sijakuelewa samahani?
Namna ya kuendesha zile harusi Nigeria hasa ilikuwaje hasa?
Vitu vilikuwa organized, lakini ndio hivyo tu. Kule watu walikupo ni wa wengi, lakini watu wengi wao wote ni watu ambao wanajulikana. Ndio maana iliweza ku blow up. Kwa kwamba naona kama mtu mmoja sasa hivi anaweza akaposti kitu. Say. Hello. Kaka bado niko nje hapa, nakuja sasa hivi ndani. Unasikia? Ni kitu ambacho Sawa, hata nilikuwa naongea nini? Sawa.
Watu kuwa wengi kwenye harusi ndio.
Watu yani kule watu ni wengi, akina hao watu wengi wao kila mtu ana umaarufu wake kwa kila engo. Umeelewa? Ah, Festus. Festus.
Simu ni nyingi sana kwa mdogo wake Jux bana hapa.
I'm out alive.
Interview yetu mpaka inaanza kuingiliwa lakini mwishoni.
Yeah.
Ndo hivyo, lakini tuvumiliane, ndo mambo ya kazi haya.
Are you seeing me already?
Tunakitafuta kila ambacho kitaka kipatikane.
Okay.
My brother, maswali mawili ya mwisho. Nataka nifahamu Nigeria kuna story ambayo ilitokea kwamba harusi ya Jux na Priscilla imefunga katika imani mbili za Kikristo na Kiislamu. Kwenye hili kwa nataka nisikie kwa kweli. Ni kweli kwanza Jux amefunga ndoa za aina mbili?
Sijakuelewa yani. Ah, yani mfungo kwa Islam. Ndoa ni ndoa sisi. Ah, sasa hivi nimeelewa. Kuna harusi saba na ndoa ni moja tu ya Kiislamu. Ndio maana jina lake ni Hadiza. Priest sasa hivi anaitwa Hadiza, ni jina la Kiislamu. Ile white wedding ambayo wanasema watu wengi kwamba ilikuwa ni ndoa ya Kikristo, lakini kama celebration ambayo yani baada ya traditional wedding ndio ile harusi ambayo kama ya kuagana, kwa sababu ndio harusi ya mwisho ambayo ilifanyika Nigeria.
Yes.
Kwa baada ya pale ni kitu ambacho ni kama heshima yako mkubwa.
Ni kama nini?
Ni kama uago, yani kama hii hapa tunaifanya mwisho. Ile ilikuwa ni final kule, kwa hiyo ndio final huko. Yeah.
Kulikuwa na pasta pale na aliwavisha pete na vitu kama hivyo.
Ndo rafiki yake mama yake Prisi. Hiyo ni rafiki yake mama yake Prisi. Ni mtu ambaye yeye ana yani sijui ilikuwaje, lakini sio kitu ambacho sio ndoa ya Kikristo ile.
Alikuwa katika userious yule.
Hapana.
Oh. Nataka nipate moment moja. Diamond amekuwa na supportive sana katika hili jambo la harusi kuanzia Tanzania, Nigeria pia, na kuna story pia zingine zilizungumzwa kutupa pesa si kuanzia klabu, baadaye pia polisi akaa na hapa vile pia. Kwa nyinyi ambao mlikuwa mko karibu pia, Diamond amekuwa ni kwa namna gani hasa katika mchango kwenye harusi hivi?
Sina ukaribu naye sana kihivyo, lakini mtu ambaye nikionana naye nasemana naye. Kwa hiyo siwezi nikaweka, lakini mtu ambaye anamsupport sana, wanasapotiana yani kila mtu anamsupport mwenzake katika ile kama huwa anamsaidia, kama anamsaidia, na watu ambao wanasaidiana. Yeah, lakini kuhusu mambo kumwaga hela, sasa kumwaga hela sasa akili Diamond tunamjua ni mtu fulani ambaye yeah, he's a big guy, lazima afanye vitu kama hivyo.
Hivi ngoja, katika mahari pia kwa upande wa mwanamke hasa ni kama kiasi gani imetoka hivi? Tupe exclusive.
Matunda.
Matunda. Ndio mahari ambayo imetoka Jux. Thamani yake kama kiasi gani?
Ah ah.
Matunda gani yani, matunda gani yani?
Ni matunda tu.
Kweli?
Eh.
Yaani Jux katoa mahari ya matunda tu basi.
Eh, matunda.
Hakuna cha ng'ombe, si mara si mabilioni mapesa si manini.
Ah ah.
Haikutoka kabisa. Nani ali suggestion hiyo?
Ah, mimi sijui kusema kweli, lakini nahisi ni culture yao ya Nigeria. So ni kitu ambacho kinafanyika hivyo, ni kwamba ni culture yao. Yeah.
Bwana harusi natoa tu matunda.
And so lazima hela, ni ninyi wawili kukubaliana kwamba hivi tuko na hivi. Nimesema hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kinaongelewa ongelewa. Yeah, lakini sidhani kama anaweza kafanya kitu kama hiyo. Nimesema tu kusema no, that's not true.
Labda tutegemee nini hasa siku ya leo?
Ah, sijui, maana mimi pia sijui kitachofanyika huko ndani, lakini hope will be good.
Au sio?
Key.
Asante.
The car is open.